Mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Ni furaha yangu kuweza kuungana nayo hivi sasa. Mimi ni Mashirima Kapombe. Aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru amepinga madai yanayomhusisha katika sakata ya takriban shilingi milioni 791 katika idara ya huduma kwa vijana NYS. Hii ni kufuatia madai yaliyoibuka katika hati ya kiapo iliyotolewa na Josephine Kafura Irungu. Waiguru kupitia katika ukurasa wake wa Twitter amesema kuwa Bi Kafura anamsingizia. Ujumbe sawa na huo umetolewa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Mutahi Ngunyi ambaye ametajwa katika hati hiyo kuwa miongoni mwa watu walionufaika na fedha hizo. Katika masuala mengine, mwanasheria mkuu Githu Muigai amesema kwamba afisi yake imeweka mikakati kabambe ambayo itawafaidi pakubwa makamishna wa tume ya mageuzi ya sheria nchini bila kuhujumu utendakazi wao. Muigai amesema atahakikisha kuwa wanakamilisha muda wao chini ya kipengee cha katiba.
We want to reduce A, the size of commissions, and B, we want to reduce the permanent members of commissions, and C, we want to reduce the number of times commissions sit. So that is the policy, and we are applying it gradually over existing commissions, and into next year, once the current terms of commissioners have ended in various commissions, they will be reconstituted under that formula.
Muungano wa CORD hii leo ulikuwa na kikao cha faragha na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuhusiana na mambo mawili muhimu. Moja ni mchakato wa Okoa Kenya na usajili wa wapiga kura. CORD kupitia kinara wao Raila Odinga walisisitiza kutoridhishwa kwao kuhusiana na jinsi vifaa vya usajili wa wapiga kura wapya vimesambazwa, huku wakidai kuwa maeneo yanayotazamwa kama ngome yao yamebaguliwa. IEBC kwa upande wao walihakikisha kuwa mfumo huo utaangaziwa upya na kufanyiwa marekebisho iwapo yatakuwepo.
We have told IEBC that their duty to ensure fairness and equity in this process is not a discretion, and that to enable every Kenyan to get on the voters' roll is mandatory and constitutional.
Na sisi tumewaambia ati tumeona kama kuna ubaguzi kwa vile zile vifaa vya kusajili watu zimesambazwa katika taifa letu zote. Kwa eneo zingine zimepata vifaa mingi zaidi kuliko zingine, ingawaje wana watu wachache ambayo wana vitambulisho ambayo wanastahili kusajilishwa kama wapigaji kura.
Shirika la KBC hii leo lilijipata taabani baada ya serikali ya kaunti ya Nairobi kutundika kibao kikiashiria idhaa hiyo inadaiwa shilingi bilioni 2. Ilani hiyo inasema deni hilo linatokana na ada ya shamba iliyojumuishwa na riba kuanzia mwaka 2008. Kwa mujibu wa notisi hiyo, serikali ya kaunti itaanza kuchukua kodi yote ya nyumba inayotokana na upangaji kwenye mali ya KBC. Mwaka 2014 KBC iliafikiana na serikali ya kaunti kulipa shilingi milioni 500 kila mwezi, lakini kwa mujibu wa afisa wa fedha wa kaunti Maurice Okere, KBC ilikiuka mkataba huo. Leo Okere alipewa hundi ya milioni 500, lakini mashauriano yatarejelewa wiki ijayo. Mashirika mengine yanayodaiwa kodi na serikali ya kaunti ni kama Kenya Pipeline na Kenya Railways, madeni yanayokisiwa kuwa ya mamilioni. Katika maeneo ya pwani, vigogo mbalimbali wa muungano wa upinzani nchini CORD wameendelea kumpigia mgombezi wao debe wakiwa na matumaini makubwa ya kupata ushindi. Msafara huo ulimjumuisha seneta wa Kakamega Boni Khalwale na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Mary Kilobi na taarifa kamili.
Wagombea wa mirengo mbalimbali wanajipigia debe na kuwarai wapiga kura kuwachagua. Mrengo wa CORD jana ulipiga kambi katika pwani ya Kenya ukiongozwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale aliyeikashifu pakubwa serikali ya Jubilee kwa madai ya ukabila.
Kama viongozi wa Kenya wanataka taifa inaitwa Kenya, ni jukumu ya rais, ni jukumu ya Joho, jukumu ya Kingi na ya Khalwale na wengine, Raila Odinga, Kalonzo na Wetangula, tuhakikishe kwamba tutetee Kenya ya makabila zote 42 za nchi hii.
Swala la uwepo wa wanajeshi wa KDF Somalia lilijitokeza, Khalwale akiwataka wanajeshi kurejea nchini kudumisha usalama wa nchi.
Ndio tunashindwa ni kwa nini President Uhuru anachukua majeshi yetu inaenda kuimarisha usalama kule Somalia badala ya kuimarisha usalama Kenya hii. I believe as a leader in this country kwamba hakuna kazi yenye majeshi yetu inastahili kufanya kule Somalia. Warudi nyumbani wakae kwa mpaka, kama maharamia anajaribu kuingia wamrudishe huko, lakini vijana wetu wakifa wakufe katika Kenya yetu.
Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho aliwaonya wakazi dhidi ya kushawishiwa na pesa.
Wameenda huko wamepewa pesa nyingi sana. So wasikuja hapa wakaja wakasema chukua 1000, msikubali 1000. Sisi ndio wanyonge hapa. Mkituona hapa hata tukisema jamaa mtuelewe, tueleweni, kwa sababu sisi hatuna Eurobond, ama sivyo? Wale wakija kuleni ni zenu, lakini kura ni kwa William Baraka Mtengo.
Sikubali wanunue akili yako bwana, wasinunue akili yako, kwa sababu wakinunua akili yako wewe ndio sasa utakuwa unachangia nchi yetu ya Kenya kupotea.
Mgombea wa chama cha ODM Willy Mtengo alielezea matumaini yake makubwa ya kupata ushindi, akiahidi kuwa ataboresha viwango vya masomo katika eneo hilo.
Sisi ni lazima tuwe wajanja, ni lazima hesabu tuzipige. Kuramba tutaramba, lakini kura tutaweka ndani ya ODM. Na mimi nataka niwaambie vijana wangu, swala la kwanza ni kwa sababu gani kijana mwenzenu wa hapa hapa nyumbani amefikiria anaweza na anataka uongozi. Nataka niwafafanulie. La kwanza, imekuwako vigumu na ni mzigo mzito kwa wazazi wetu kusomesha ndugu zetu.
Uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Malindi unatokana na hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumchagua Dan Kazungu kama waziri wa madini. Mary Kilobi, KTN News.
Mtazamaji, natamatisha Mbiu ya KTN, lakini katika muda usio mrefu nitaendelea na taarifa zaidi kutoka kaunti mbalimbali kwenye Leo Mashinani katika KTN News. Endelea kuwa nasi.